Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara ya nane tuko katika eneo la Bondeni na huyu ndugu yetu ambaye yuko mbele yenu atakuwa ni kijana wa nane katika wale ambao walikuwa wakisaidiwa na AQ with Youth.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat. Tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu wale ambao wamesimama pamoja nasi dunia nzima kwa ajili ya vijana wetu hawa, na inshallah tukitoka hapa tutakwenda kwenye kikao kikubwa leo na vijana wa Old Town na kuweza kuwapa msaada ambao wameweza kuchangiwa na ndugu zao duniani. Ama leo hii ni project ya AQ na huyu ni mtu wa nane kama alivyosema Sheikh Muhammad. Na nataka tu kusema jambo moja katika mwamko huu na harakati hizi. Nimeweza kugundua jambo moja na nataka niwaambie kwamba kila leo vijana wapata hamasa wanapoona manake ndugu zao ama jamaa zao ama rafiki zao sehemu tofauti tofauti wanaamka, na vijana wanahamasika, wanapiga simu ili twende kuwatembelee. Kwa mfano juzi tumepigiwa simu na Sheikh Muhammad Obo hapa na akaweza naye kutaka twende tukaone vijana wake. Kwa kweli inaleta hamasa fulani na inaleta kushajiishwa fulani na kutupa moyo hasa kwenye jambo kama hili. Lakini jambo ambalo nataka kulisema ni kwamba ni kila leo tupata simu za watu wanaotaka kusaidiwa. Yaani nikipigiwa simu moja ya mtu anayeuliza tuwasaidie vipi, napigiwa simu 20 na watu wanaotaka kusaidiwa. Nikiletewa message moja ya M-Pesa ambayo labda mtu katuma 10,000 5,000, napata message 30 za wanaotaka kusaidiwa. Sasa nafikiri hapa jawabu mnao nyinyi. Ilikuwa tupate idadi ile ile ya wanaotaka kusaidiwa kutoka kwa ndugu zetu wanaotaka kusaidia. Lo, ingekuwa idadi ni ile ile kama vile tunapopigiwa simu kutaka kusaidiwa watu, tukawa tupigiwa simu watu wataka kusaidia, wallahi tungeweza kufika mbali, tungeweza kufika mbali sana. Lakini huo ndio ukweli kwamba message nyingi na simu nyingi zinazokuja kwetu sasa hivi, na ndio changamoto tulionayo, ni kwamba wanaotaka kusaidiwa ni wengi, lakini wale wanaoasiliana na sisi kutaka kutusaidia ni wachache. Na Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mungu awainue, awape kheri na awabarikie, na hatutokata tamaa, na wengine inshallah watakuja. Kwa hivyo barakallahu fikum jami'an. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Naam. Jamil.
Bismillah. Allah barik. Mungu azibariki. Ntileni dua inshallah.
Una kalima kidogo za kusema kitu kidogo?
Bismillah. Mimi alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi napenda la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia neema zote anazonijalia. Nimeanza hapa mahali alhamdulillah kwa uwezo wake Mungu, na mpaka saa hii nina moyo wa kuendelea. Mwenyezi Mungu ajua ile siri iliyoko ya hapa mahali, mimi natafuta riziki yangu ya halali. Kwa hivyo nawashukuru nyinyi ndugu zangu na kila anayechangia kutusaidia. Inshallah Mungu awawezeshe na awabarikie. Sina la zaidi.
Na watoto wangapi?
Mimi alhamdulillah Mungu amenibariki na watoto 6 sasa hii alhamdulillah. Wengine alhamdulillah nimewakuza, shamaliza masomo, wawili wa kiume na wengine bado nawasomesha na bado wanihitajia. Inshallah Mungu atanipa uwezo niweze kuwafanikishia mambo yao inshallah ya dini na dunia inshallah.